Kuja upande wa siasa. Mr. Speaker, nataka kusema ya kwamba tumekuwa tukilaumu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Western tumelaumu sana Musalia Mudavadi.
Bure.
Musalia Mudavadi kwamba haperform.
Yeye ni bure.
Aperform.
Musalia Mudavadi kwamba hana chama.
Chama hana hata usemi hata Western.
Aliuza.
Kabla Musalia Mudavadi hajauza chama, mlipigia wabunge wa ANC kura.
Hapana.
Sasa ni venye.
Hata kwake nyumbani.
Chama cha ANC kilisimamisha wabunge na magavana hapa, mkawacha mkaenda ODM. Hamjakuwa mkisimama na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Swala la kusema kwamba is incompetent, Musalia Mudavadi afanye, mumemsupport.
Hapana.
Sasa mwenye
Kama mna support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, alikuwa na ANC, gavana alisimama hapa kwa ANC, Malala, mlimpigia kura.
No, kama hana chama. Hana chama. Ah.
Malala yako ameshatosha.
Ndio hiyo.
Wabunge walisimama hapa kwa chama ANC, mlimpigia yeye kura.
Waulize speaker.
Hatuwezi kusema kwa maneno wakati hatumsupport.
Tuambiane ukweli.
Ni venye, wacha nikwambie bwana Spika.
Kwa vitendo.
Kwa sababu gani tukakataa kusupport Musalia na timu yake? Hiyo timu ilikuwa ndani ya serikali na venye unajua Western si tunaunga upinzani. Hiyo ndio ilifanya
Hapana.
Kwanza ikumbuke kwamba ilikuja kwanza
Kilewa kaanguka, huyo
Hatuwezi.
kuwa Kenya Kwanza.
jamaa Baraza mwenye anatuhangaisha akapita kura.
Kenya Kwanza ilikuwa ndani ya NC.
Mr. Speaker, nataka kusema hivi. It is time watu wa Kakamega, Bungoma, Vihiga, Busia na Trans Nzoia musahau swala la upinzani.
Trans Nzoia.
Yes.
Hakuna mahali upinzani na wapeleka.
Yes.
Tumekaa kwa upinzani since independent.
Nothing is happening.
Nini imefanyika kwa tukiwa upinzani hapa?
Hakuna.
Western mzima, we don't have a city.
Maandamano.
We don't have a city.
So sad.
When others are gaining cities and you are telling us to remain in upinzani.
So sad. Upinzani. Haiwezekani. I second you.
What are we gaining to remain in opposition?
I second you, Bwana Speaker.
Wakati watu wanapata keki yao kwa serikali, mnasema ngenge ngenge tuko opposition. Ni wakati wa kufunua macho yetu, tukuje pamoja kama Waluhya. Let us rethink. Let us ask ourselves questions. Let us stop blaming our forefathers and our far leaders.
Unaenda kwa serikali anakufanyia nini Mudavadi?
If our far leaders made a mistake, na ninaona hizo mistake zikianza kufanywa na viongozi wanajiita kingpins, inakuaje ukisema Wetangula kingpins, Mudavadi kingpins, Natembeya kingpins, mzee wetu huyu Mr. Atwoli kingpins, ma kingpins 10 wa nini?
Shenzi. Shenzi kabisa.
Atwoli ni sex pin bwana, wewe una confuse.
Huyo si kingpin.
Ile ni sex pin.
He has stake.
Why?
His voice is hard
Mulembe Nation.
Mulembe Nation, let us come together. Let us think together. Let us ask ourselves questions.
and calculate our generation.
Let us stop blaming Musalia Mudavadi.
Ah, Mudavadi.
We have never supported Musalia.
Mudavadi is very poor, poor performance.
We have never supported Musalia Mudavadi.
Wahomiyo ni nafasi.
When Raila Amolo Odinga anasimama, Wajaluo wanasimama nyuma yake na mawe.
Mr. Speaker, you are
Wanasema tuko na baba. Akienda left tuko, akienda right tuko.
left
Lakini sisi Musalia akituambia twende right, tunaenda left, and we are blaming Musalia Mudavadi.
Musalia has never told us to go right.
to go right.
We are the problem.
Always he normally told us to go to
Musalia no,
We are the
Baba.
Even
problem.
hajawahi tuambia twende right.
the party.
Anatuambia twende kwa Baba ama twende kwa Ruto.
We are the problem.
So we are not the problem.
If we want to change this land called Western land, we don't need to blame Musalia Mudavadi.
Our leaders.
Na 2027, Musalia Mudavadi 2027,
Bondo bateka malwa shi.
Mnataka kutuambia kwamba
chunga sana.
Musalia be warned.
Nyorekala ena nyanga ino.
to support opposition, united opposition.
Yeah.
George Natembeya is not running for president.
He is.
Eugene Wamalwa is not running for president.
He is.
And you are telling us to follow them.
It's running for president.
We are not. Tunataka tukue mahali mkate ikikatwa tunapata share yetu.
We must have a party in Mulembe Nation.
Safe.
Musalia is running for president.
Allow me to talk.
Ah, una nini?
I have just asked because you have said that Tembea.
Honorable members, allow me to talk.
Mudavadi has never told us to go right.
Tumeumia kwa sababu Ya kuwa na uoga na mawazo duni.
Yes. Mudavadi is chance. Cannot support him anymore.
Upinzani hawana kitu ya kupea wananchi. Upinzani hawana uwezo ya kufanya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya.
Likhuwa lyakhetsa lyakhema sana.
Pia betu
Lekhe muleshe lukhola.
Ah, utaloma bwana.
Mumesema kwamba saa hizi George
Biruri. Bwana asu. Acha kumala mwezi khandi khachera.
Natembeya ni kingpin wa Waluhya. Aliwekewa mkono na nani?
Wazee.
Wazee walimwekea kwa uwanja gani?
Huko Bungoma.
Walifanya matambiko wapi?
Lisikhu.
Waliuliza wananchi wapi?
Raila alikuwa kingpin aliwekewa mkono na nani?
Mwenye alijiwekea, Raila
Wewe pia unatusumbua hapa.
Wewe unaamka tu asubuhi
alijiwekea.
Nasema maneno ya wananchi.
unasema mimi ni kingpin ya Waluhya.
Nani alipea Raila kingpin?
Hata Raila alikuwa tu aliamka asubuhi akasema yeye ni kingpin.
Akasema yeye ndio kingpin.
Ulikuwepo?
Na ni ukweli, hauna historia.
Ulikuwepo?
Tulikuwepo.
Let us speak the truth.
Wewe ulikuwepo?
Let us support our leaders so that they can get bargaining powers in the government that will be made in 2027.
Si tulikuwepo. Yeye aliamka akasema yeye ndio kingpin wa Nyanza region na nini na akawa.
We are not saying
Na akaanza kuperform. Performance.
that Natembeya is not a leader.
He's a leader that we need to support him so that he becomes the kingpin of Western.
He's a leader, governor for Trans Nzoia. Tunataka tuone kiongozi ambaye anakuja kukuwa endorsed na wananchi. Wananchi waseme kwamba sisi tumemkubali mtu fulani. Sio kuamka asubuhi unatoka juu ya bibi yako unakuja kutuambia you are a kingpin wa Waluhya.
Performance.
Nani alikuambia wewe ni kingpin ya Waluhya?
Shenzi sana.
Ana perform.
Nani?
Shenzi sana.
Mumefanya Western imebaki nyuma. Wakati Mheshimiwa Ruto anang'ang'ana mashini ya Mumias iamuke, nyinyi mnapinga and you are saying you are leaders. Leader mgani anapinga maendeleo wananchi?
Even tomorrow is coming in Mumias.
Isikana Mudavadi ndo unapinga, Mudavadi ndo
Tomorrow is coming in Mumias.
Kasongo
unapinga nini huko
Leader
is coming to
bwana?
mgani?
Mumias tomorrow.
Mumias tomorrow.
Si Mudavadi ndo unapinga kule Mumias
So you're supposed to
Tiako break,
nini?
When the president
tiako break kidogo.
Bwana chako break kwanza.
Tiako break kidogo baye.
Wewe bwana rais, kuja utufanyie
Onya kuchiba.
Tiako break kidogo.
kazi.
Onya kuchiba kidogo bro.
Tiako break bwana speaker.
Hivi sasa nataka kujibu.
You have speak.
Asanteni sana.
Sasa mjibe.
Hey.
Ni vile niko na hasira.
Nini
Yeah. But control it.
Ni vile niko na hasira sana. Nao watu mnasema kingpins.
We need to get one who will be strong, who
Huh?
Yes.
will go to bargain for us.
Yes.
Yes.
But one way, if you are
Yes.
Bargain where?
proceeding saying Musalia Wetangula, we are
Bargain where?
You're
failures. Those they
You are going to bargain where?
supposed to know.
have failed Mulembe nation.
You're supposed to know.
Sukwe hapo ndani ndo usibagain.
Without an opposition, without an
Sukwe hapo ndani ndo usibagain.
If Wetangula is in the
opposition.
Honorable members, okay.
government, is third in command.
Hawa nakhola khulekhe khuchibe.
Watoke hapo bwana.
Musalia is the same, but we have nothing.
Lekhe khuchibe kwanza.
Okay.
Ni nini imekuja Western?
Listen to me, my friend.
Raila mambo imeenda Kisumu, imeenda Siaya, imeenda Nyanza.
Unasema
And you are saying we support failures.
Lekhe khuchibe nani.
We can't support Musalia Mudavadi
bargaining.
Mudavadi.
Yes.
together with Wetangula.
We cannot.
Okay.
No.
Shame on you.
We cannot.
I agree.
No.
I agree.
No.
Now give
How?
Support anybody
Bwana Speaker.
Oh, no,
else, but not
Kwanza
Order,
it is my time.
Musalia.
order, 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 order.
Order on the members. Order.
You still have time.
Musalia failures.
Order on the members.
You still have time to talk. You still have time to talk.
Order. Order on the members.
Let people have the responses.
Order on the members. Listen, my friend.
Yes.
Nende response ndala.
Yeah.
Power inagawanywa on numbers.
Yes. Yes. Yeah, we have numbers.
Yeah.
Moja. You want Musalia to negotiate for you.
Yeah.
And when you are supporting other person, wewe una support Natembeya.
We have supported Musalia for many years.
We strong.
Strong for where?
Natembeya is more strong than Mudavadi because
One, the time they were forming this government of Ruto,
Wacha usama kujibu kazi hiyo.
ngoja nijibu huyu jamaa. Yeman,
Strong where?
30% we have not
bwana Yeman.
Awe, yes.
received.
Haya.
Shame on you,
Ngoja kwanza.
Wewe jibu jibu hii
Musalia.
Musalia Mudavadi na Moses
mtu ya two term.
Unatuambia mambo ya Musalia? Oh, sorry.
ngoja kwanza. Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, nilivyosema awali, they are not leaders, ni wale watu wanataka kile kitu kinaenda katika mifuko zao.
Yes. Yes. Oh, yeah.
And we ask, we kama Waluhya, we are not going to support either Mudavadi or Wetangula.
Yes. Yes.
Good.
Yes. Kwanza they should go home.
In fact,
They should retire in politics.
Sema mimi.
right now,
Ama wakufe,
Sema mimi. Not we, because I'm not there.
tumalizane now.
ama wakufe.
Na wasipochukua kwa hiyo bunge,
I'm not among we.
Wauawe. Niwaulize,
Yeah.
itawakujia.
kuna kile kitu Musalia Mudavadi alikuwa anakuja kutetemesha nchi. Mtetemeko wa ardhi,
Earthquake,
Earthquake.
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 Alitetemesha nani?
Hakuna?
Hakuna, hakuna.
Alitetemesha nani ati
Hakuna,
Hakuna.
mtetemeko wa ardhi?
hakuna.
Saliingia tu kwa serikali kwa sababu ya vitu za kwenda kwa mkono, kwa mkono yake.
Aliingia tu, alituambia earthquake, earthquake.
Mara kasema NASA baba, NASA Ruto.
Wakati alikuja ati ninaenda kutetemesha nchi, Alitetemesha nchi kwa kuchukua pesa kuweka kwa mfuko yake kunufaisha watu wa Vihiga na yeye mwenyewe kule.
Nusu amemraki. Exactly.
Why are you telling us to support Musalia Mudavadi?
Faida yetu. Faida.
We can't support Musalia.
A coward, and hopeless, leaderless, stupid man.
Yes. Na ni vijana
Musalia hata ukisimama kiti ya MCA huwezi pita. Hata kwenu your MCA ni wa chama ya ODM.
Bwana Spika,
Na wewe uko na chama yako bwana Musalia. Wewe unataka tuongee mambo gani?
Hata Vihiga hakuna chama.
President chirokaribisha tawe.
Wewe chama yako president akari.
bwana karibisha mwene.
MP wake ni UDA.
Vihiga hakuna chama.
Oh, ana chama.
Bwana Spika.
Vihiga hakuna chama yote Vihiga.
Chama aliuza.
Oh, aliuza chama kwa Kasongo.
Bwana Spika,
Chama aliuza. Atajua nini Waluhya apendi.
mniruhusu nizungumze kidogo.
Yeah, yes, right.
Abola baba.
Hapa Western, Bwana Spika, tuko na shida.
Yes.
Hawa viongozi ambao mnasema hatusimami na wao. Wewe kama kiongozi, jambo la kwanza inafaa usimame na wananchi wako.
Yeah.
Simama na watu wako wakupiganie, ndio sasa wao waseme enyewe huyu mtu anatupigania, ndio wasimame na wewe.
Exactly.
Mudavadi hajawahi tetea haki za mtu Mluya.
Waluhya. Ya.
Raila Amolo Odinga amependwa kule Luo Nyanza kwa sababu amekuwa akitetea Wajaluo na amekuwa akitetea Kenya
Sababu ametea Wajaluo. Ya.
Kwa ujumla.
Mzima.
kwa ujumla, si ni ukweli?
Yes.
Yeah.
Sasa kama Mudavadi anataka watu wamtetee na yeye hajawahi tetea Mkenya yote, hajatetea Mluya yeyote, hilo haliwezekani.
Nani?
Huyu Wetangula ambaye mnasema, mimi nawaambia Wetangula anajenga nyumba ya 1 billion, anabeba pesa kwa magunia,
Wetangula is rich man.
Is rich man bwana,
anabeba pesa cash
Si
mama pesa nini bwana?
money.
anafanya kazi.
Rich man.
Si anafanya kazi.
Rich man
Wewe
Amefanya kazi miaka mingi.
anaiba pesa huko nini?
Bwana Spika,
Bwana.
Wewe bwana Speaker tulia.
Miaka mingi.
Anaiba pesa kwa nini Unajua yeye
Wetangula anaiba pesa, anabeba pesa kwa magunia 1
Anaiba wapi?
Do you have proof?
billion.
Wetangula is a CS for finance.
Do you have proof?
Go to Muhoya village, Wetangula is building a house
Kwani for Mluya kuja.
Who told you he is
worth 1 billion.
Who told you?
stealing?
I went there, I saw it.
Wewe ulikuwepo?
I went there, I saw it.
Ulisoma mkataba ya nyumba ya kujenga?
I went there, I saw it.
Ulikuwepo?
The contractor is bwana, ona kwako tuna adabu leo.
Ulikuwepo? Do you know the contract?
Hapana. Give me time.
Linda kwanza papa.
Wewe kwako na time.
Linda kwanza.
I'm talking about facts, Bwana Speaker.
You have been given your time. Yeah.
If at all I'm lying, wacha niende nishtakiwe.
Yes.
Wetangula hata contractor unabeba 100 million unamlipa cash.
Kwa
Unabeba pesa kwa gunia unamlipa cash money. Zizi la ng'ombe kwa hiyo boma yako ni 35 million.
Cash money.
Ng'ombe za Wetangula zinalala kwa nyumba ya 35 million.
Kwa gorofa.
Kwa gorofa.
Labda alibeta aviator.
Alafu nyinyi mnakuja hapa mnasema ati watu Wetangula anatetea
Mnasema
Ameandika walimu Western wangapi?
Waluya. Anatetea Waluya gani?
Waluya gani? Shame on you.
Aliweka 1000 kwa aviator.
Eh?
Ameandika walimu Western wangapi?
Kumekuwa na recruitment juzi hapa hivi
Avieta gani?
Police.
Ya jeshi.
ya jeshi na polisi.
Ya.
Ni nafasi ngapi Wetangula
Hata avieta gani?
Ambao wametetea Waluhya.
alipewa akaletea Waluya?
Hakuna.
Hakuna.
Speaker.
Bwana Spika, mimi leo unataka kusema umekuja ukiwa misinformed.
Yes.
Kwanza ulianza kusema ati waweke sheria ya kutetea sijui ati tenants. Bwana Spika, kuna sheria inaitwa Tenants and Landlords Act of Parliament.
Exactly.
Ambia hao watu waende wasome hiyo sheria, hiyo sheria inafanya kazi.
Just to reveal.
Hakuna landlord anakubaliwa kuongeza rent bila kupeana notice ya 3 months, na lazima kukuwe na sababu.
Yeah.
Akuwe amefanya renovation, akuwe amefanya kitu kingine, lakini huwezi sema tu unaongeza rent bila hiyo sababu.
Ama ameongeza lift.
Na kuna rent tribunal hapa Kakamega. Mtu yeyote ambaye anasikia kuwa anadhulumiwa aende kwa rent tribunal apeane malalamishi yake ili aweze kusaidiwa.
Ameongeza lift.
Jambo la pili, Bwana Spika,
Mtapata lift. Mtapata kweli.
wewe unasema ati unataka tukue na women na men rep. Sisi tunajaribu kupunguza the wage bill. Juzi juzi nani huyu Mbadi CS wa Treasury anasema we are spending 960 billion on recurrent expenditure kulipa watu mishahara.
Ay.
Sisi tunataka hizi hata vitu za women rep zitolewe. Hizi vitu za sijui nominated senators zitolewe.
We.
MCS MP zitolewe.
Zitolewe.
MCAs wapunguze.
What are they doing?
Zitolewe.
We cannot be adding the wage bill tuseme tena
Wanafanya nini?
Hey, bwana.
Nominated MCS
tunaongeza men rep
Sasa mnasema hakuna kazi. Hiyo kazi mkiajiriwa mtalipwa nini?
wakati Kenya sisi tunasumbukana,
Hiyo pesa ambayo
Hey.
wakati Kenya sisi tunasumbukana na
inalipwa hao walipe pia hao.
Wao wakose kazi.
madeni.
Eh?
Sasa wa nini? Si wa nini?
Wao wakikosa kazi it is the same.
Raila Amolo Odinga fought for these positions
Bwana Spika, bado
Nominated
Wewe apandishe mahindi.
nakujibu.
nominated MCA.
in that was
Jambo la tatu, Bwana Spika, hakuna
Pia kuna mshahara, kuna ofisi.
hata itoki.
sheria ambayo inasema kuwa mwanaume lazima ulipe mahari.
Nominated.
Hakuna.
Hakuna
Ni ukweli si ukweli?
Ni ukweli.
ukweli.
Wewe Bwana Spika, ukipata msichana akiwa ametumika hajatumika, wewe kaa na yeye, zamo watoto.
Wewe watu.
Ukitaka ulipe, peleka.
Ukitaka kupeleka mahari upeleke.
Sasa kama nataka wini
Ukiona ni ngumu, hakuna mahali penye mwanamke ataenda kukushtaki Kenya hii kuwa hujampelekea mahari, ama kuna
Haujamuomba.
wini,
mahari?
Hakuna.
hakuna, nataka wini sijui kama nazaa.
Hakuna mahari. Bwana Spika, acha nikuje kwa point yangu ya kwanza. Ya kwanza sasa hizi nimekuwa najibu huyu spika mwenye
Ya reply.
Na mambo
Bondo.
ametoka wapi huko?
yake ya Musalia.
Ametoka sijui.
Musalia, Musalia.
Ametoka Bondo.
Kipchumba Murkomen alikuwa hapa akalia kuwa Kakamega magoons wako kila mahali.
Never come to Kakamega. Yes.
Sisi kwa hii bunge kila siku tunalia Kakamega goons wanapiga watu kila mahali. Jana Bwana Spika, Kipchumba Murkomen ako kwa Senate anasema Ati watu ambao walipigwa na Barasa kama wakina PK hajawahi enda kuripoti. PK Salasa anakuambia enda uandikishe statement, ulipigwa Bukaya kwa shule pale, kwa kanisa na Bukaya, mimi natoka Bukaya.
Yeah. Yes.
Magunzu wa Barasa walikupiga, ukatoroka, hata harambee ikufanyika, ulienda na sadaka.
Yes.
Enda ripoti, tunataka hao watu washikwe. Na kama Murkomen wewe mwenyewe unajua kuna goons Kakamega, alafu Khalwale anasema kuwa watu wamepigwa.
Na hachukui hatua.
Na hauchukui hatua ati you take it with a pinch of salt.
Hachukui hatua na wewe ni waziri.
Which pinch of salt are you talking about? And people,
Waziri ana arrest mtu.
Kipchumba Murkomen is in
Anapeana order.
Hamna.
charge of the interior.
Anapeana order.
So
Is in charge. What
Alipeana order.
It's an order.
he said.
Yes.
Bwana Speaker,
order why?
Sasa wewe ni security bwana.
Kipchumba Murkomen, you cannot be doing investigations since 2023.
No. He's there to keep policies.
Bado una investigate watu ambao magunzo wa Barasa wamekuwa wakipiga hapa.
Kutena bana
Bwana ukionge ona muongee vitu zenye ni legit. How sure are you? What evidence do you have that Barasa alituma goons kupiga watu?
Sasa kama wanakupiga mbele wa baraza, unapigwa mbele ya baraza
Hiyo ni kitu reality bwana. Tena tunaongea ni Baraza ni
Bwana Speaker,
Hata walipiga ule mgombea kiti wa saa hii Malaa
reality.
huko nini?
Bwana Speaker,
Lubinu Lushea anataka UMCA.
Amepigwa.
Bwana Speaker,
Mkono ikafanya nini?
Wakamvunja mkono.
Sasa itibiwa na mama Nancy Muhanda.
Goonism in Kakamega, we shall continue calling upon Barasa until the day he'll vacate office. That one we shall not relent. I'm coming to this point, Bwana Speaker.
Two term.
One term.
Barasa one term, president one term.
Tuko na watu tumechagua wanakaa huko Nairobi mahali panaitwa National Assembly, Bwana Speaker. Mimi kuna wakati nimesema tukue na qualifications za watu kusimama MP. Isikuwe tu eti mtu yeyote anaweza akasimama na kwenda kuwa MP. Sheria zinapitishwa kule, Bwana Speaker, sheria ambazo zinaumiza mwananchi na zile sheria ambazo zinasaidia mwananchi zinakataliwa.
Uongozi si masomo, ni experience my friend. Sasa hapo sasa.
Wakati bill imekuja pale kwa county, kwa National Assembly ya kulower the gas prices ili bei ya gas iende
Sasa kusema Sifuna si watu.
Na MCA.
chini, hawa MPs wanaangusha. How can you as an MP reject a bill that is going to lower the prices of the gases for your people?
Because wanauza hiyo gas.
So for me, I'm asking everybody in this country, 2027, peleka MP wako nyumbani. Na MP wa Mwingi West, Bwana Charles Ngune, alisema juzi kuwa pale hakuna mtu anadeserve kuwa wanakula mshahara ya bure. Our MPs wamekuwa very useless. Wamechukuliwa, wamewekwa kwa mfuko, wanalipwa na Mheshimiwa Ruto, wao wanapitisha bills ambazo rais anataka.
Hawasemi.
Hata MP wa Ugunja alisema, Bwana President, we've been passing bills for you.
Na wanahongwa.
We elect you to go to parliament and then you start passing bills for the president. The president of this country has killed the opposition. The president of this country has pocketed the MPs.
Yeah. Exactly.
Kill opposition how?
Mwananchi, huyu common mwananchi anatetewa na nani, Bwana Speaker?
When you have the united opposition. No.
Yeah.
Common mwananchi anatetewa na nani?
We have opposition. Akina Eugene Wamalwa, don't you see them?
Akina Natembeya.
Have you forgotten Natembeya?
Natembeya fire.
Have you forgotten Rigathi Gachagua?
Kuja uangalia hapa, nitaka kujibu.
They are supposed to be talking about that.
Have you forgotten them?
Tambo
Nakauna asunge.
Mr. Speaker,
Hata kuna ndugu yetu hapa
Hata kuna ndugu yetu ametujoin inafaa
Tamala.
nitakupea nafasi.
ongeeko.
Yesa babo.
Acha nijibu huyu mtu.
Unajua umetoka tu hapa immediately sawa.
Speaker,
Is the speaker.
He is the speaker, yeah.
oya, concentrate bwana.
Yeah.
Akanora kamera kwa.
Obia kamera ba.
Mr. Speaker, nataka kusema kuhusu mambo na huyo amesema kwamba wale wabunge ambao hawajasoma. You want to say Sifuna hawajasoma? Kitu ambacho opposition wanafanyanga. That's why I hate opposition leaders. Wakati mswada huko bungeni, opposition leader wanajua wao ndo suppliers wa hizo gas, wanatoka nje ya bunge badala wa vote.
Ana beza mbunge ni opposition.
Oh, my friend, let me speak. Watu wakiongozwa na akina Babu Owino, akina Sifuna wanatoroka bunge badala ya kujadili na kusema no, hii mswada tunapinga.
Sifuna. Na hiyo chama cha ODM
Wanahongwa, wanatoka nje ili numbers iongezeke upande huu. Alafu mnasema mambo na masomo. Nyinyi mnasema Babu Owino ako na 10 degrees. Kwa nini atatoroka chemba wakati mambo kimeumana? Eti Sifuna hajasoma? Hao watu wako ni vile wanakula. Usiongelee mambo na masomo. Mtu kama Farouk nani, Farouk Kibet hajasoma lakini pia wa rais. Wewe unaweza kuwa pia wa rais.
Unaona lusha da. Bwana wakhomya masina bana.
Olaba kalaluka bwana.
Tusizungumze kuhusu masomo.
Faruku.
We are
Kwani kubebea rais simu hivi
Simu ni nini?
tuko
Simu ni pia inahitaji
Kupepea
inahitaji masomo?
masomo.
nani?
rais simu hivi.
Kubebea simu
Nani?
Kupepea nini na kureceive.
na kureceive message za girlfriend ya rais inaweza shindwa?
Mbona mimi sijapewa hii nafasi ya kubeba simu ya
Hawa wanasema nini?
Wewe si
rais?
Wewe si
mkale, wewe si mkale.
No, hapana.
mkale. Wewe si mkale.
Wewe si mkale bwana.
Hapana, kuna leadership.
Na Yesu ni mkale.
Kuna leadership na wanasiasa.
Ruto amejaza wakale kwa serikali.
Mambo na masomo hapo tutoe. Mambo na kusema mpunguze wafanyikazi wa serikali, hapana. Kwa sababu vijana wanaandamana wakitafuta kazi. Mnataka wakiajiriwa walipwe nini?
Vijana wetu walisoma
Sasa uweke
Eh?
hawana kazi.
kijana rep. Yaani youth rep.
Watu waongezwe, hata kama tutakosa maendeleo, lakini tulipwe mshahara iwe hivyo. Lakini watu waajiriwe kazi bwana. Watu wapewe kazi.
Pana, pana. We are fighting for maendeleo.
Serikali ambayo ina support.
Kama mnaandamana kwamba you are jobless.
Homa Bay.
Eh? Nyinyi mnaandamana kwamba mko jobless.
Kuna pombe inapikwa huko Homa Bay inaitwa
Wewe unasema upunguze MCA and you are running for MCA.
Imagine. Look at the irony.
Are you confused?
I will just run in that.
Look at the irony.
You are running for MCAs and you are running for.
The irony bwana. The irony.
nominated.
We have said nominated to be
Ai bwana.
Wewe nominated MCA anakusaidia na nini wewe?
withdrawn.
Nominated MCA
Watoe tu MCA.
Nominated wanakula tu pesa ya serikali.
kwa khonyasha.
Watoe ndo asema.
Kwa khonyasha.
Elected is just right.
Wewe unajua ofisi ya nominated MCA maliko?
Kama iko wapi?
Hakuna?
Unajua?
Let me ask you.
Si ni kujenga manyumba na kununua magari.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio vitu tunasema zipunguziwe bwana.
Bwana wewe mimi nataka
Zipunguziwe.
Shomea unaweza
Nominated
kukaribisha
kamera
MP.
rafiki yangu aongee.
keke.
Aya, sawa sawa.
Kwa sababu bwana spika akaribisha nini sababu
Thank you.
Ndugu yetu aka hapa.
leo uko
Asante sana.
Alafu na nimekumbuka
Na jambo hapa.
Karibu sana bro.
burning issue pia.
Ndugu yetu karibu.
Karibu. Karibu.
Umeona rumerwende Mudavadi.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nilitaka kuingia kwenye bunge hili kupitia kura, that is an election, lakini ndugu yangu amepiga kelele mingi kwa capital letters ikabidi niingie through by election.
Yes.
Kwa hivyo nataka kumjibu maneno matatu.
Yes.
Umeweza uti line.
Jambo la kwanza, shida ya Waluhya sio kingpin.
Kimani
Unapopata kwenye jamii viongozi wengi wanajitokeza, ni kwa sababu kiongozi ambaye yupo hana nguvu ya kuhakikisha kuwa viongozi wengine hawajitokezi.
Yes.
Kwa hivyo jambo ambalo wale ambao wanamuunga mkono Mudavadi, wanamuunga mkono Wetangula, wanamuunga mkono Atwoli na wengine wengi ambao wamekuwepo, ni kwa sababu walikuwa na nafasi ya kuwa viongozi wa jamii yetu, lakini hawakutumia nafasi hiyo vyema.
Yes.
kweli.
Kweli kabisa.
That's why unaona Natembeya naamuka kidogo, nilisikia hata Salasya anataka kuamka.
Yeah.
PK.
Vijana mbona wanaamka? Unapokuwa kwenye boma wewe kama mwanaume wa hiyo boma, wewe kama baba wa watoto, alafu upate kijana wako wa kwanza hadi ule last born anaamua kukupinga. Shida sio kijana, shida ni wewe.
Jua wewe.
Kwa hivyo viongozi wetu lazima wawajibike. Kama wanataka kuwa kingpins, na kingpin huwa achaguliwe na mtu.
Kabisa.
Yeah.
Unajitokeza na watu wanakuheshimu kama kingpin.
Kingpin.
Exactly.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, kama Waluhya wanataka kubaki kwenye opposition, hakuna kitu tutasaidiana. Lakini kuingia kwa serikali hauingii mkono mtupu.
Unaingia na namba.
Lazima uingie na numbers. Na tuko na numbers.
Umeanza kuongea bwana.
Tuko na numbers.
Wewe likuwa jamaa.
Yes.
Shida yetu ni moja. Namba zetu zimegawanywa na mabrokers.
Yeah.
Wale ambao tunaita kingpins ni mabrokers.
Akina Natembeya, kina Eugene Wamalwa.
Ndio hao sasa.
Wote wale. Kwa hivyo kama tunataka kuingia kwenye serikali ndio tufaidike, lazima hizi namba zote tuweke pamoja kwa debe moja. Na tutaweka aje? Tusijidanganye kuwa kuna mtu atajitokeza na tutamuunga kama kingpin mkono. Kiongozi ambaye anataka kuwa kingpin lazima amke mwenyewe. Waluhya watamfuata mkoa, watamfuata.
Yes.
Wajue yako na nini?
Kijana wa Mwala alichaguliwa kuwa kingpin na nani?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Masinde Muliro alichaguliwa na nani?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo kama unataka kuwa kingpin, amka vile Natembeya
Baba Raila Amolo Odinga.
In law.
ameamka,
Yeah.
Yes.
Salasya ameamka, wale watu ambao wanataka kuwa kingpin waamke.
Amka. Yes.
Yeah.
Wapigane, mwenye atashinda anakuwa kingpin.
Yeah.
Na Waluhya wote watafuata yeye.
Yeah.
Yes.
Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu. Jambo jingine, unajua tunapozungumza mambo mengi, unajua huwa nasema kwenye safari ya mamba kuna mburukenge bado.
Yeah.
Na Waluhya hasa baada ya kifo cha baba, huwa tunasema wale watoto ambao kwenye ndoa, kuna watoto ambao umepata nje ya ndoa, out of wedlock. Waluhya wamekuwa kama wale watoto wa Raila ambao walipatwa nje ya ndoa. Na unapopatwa nje ya ndoa na baba yako afe, hawezi ukaenda kwenye, hawezi ukangoja kwenye hiyo boma unangoja kupewa shamba. Lazima uanze kuangalia kando.
Yes.
Ujiulize, hii pesa yenye nilikuwa napewa na huyu baba wangu, naweza nikanunua kashamba mahali.
Ni
Kwa hivyo sisi kama Waluhya tusiendelee kupigana kwa hii vita mingi.
wenyewe kwa wenyewe.
Kule kule Nyanza washaanza kujipanga. Wanajua wanataka nani kama kingpin. Umesikia ukimtaja Sifuna mahali?
Hapana.
Mluya wetu hajatajwa mahali.
Yes.
Wanataja watu wao. Kwa hivyo tusipojipanga sisi kama jamii ya Magharibi, Mulembe Nation, watatuongoza tena kwa miaka ijayo.
Yes.
Na Wetangula atabaki kuwa broker wa Kingpin ambaye atachaguliwa kule.
Waluya.
Na Mudavadi.
Mudavadi atabaki kuwa broker wa Kingpin atachaguliwa kule, na Tembe atekwa chini.
Kimpe. Yes.
Kwa sababu tuambiane ukweli, uongozi wote ni pesa na kujipanga.
Yes.
Kama huna pesa na hujajipanga, hakuna penye mtu utaongoza. Raila aliheshimika kwa sababu alikuwa amejipanga na alikuwa na pesa. Waluya shida yetu ni moja. Tuongelee Mudavadi, sio tu Mbata. Mudavadi ako na pesa lakini pesa yake haionekani. Na kujipanga pia hajui kujipanga chini. Wanasema unajipanga ndani ya ofisi, behind the curtains. Ndio ukionekana mbele ya kamera watu wanajua huyu jamaa alikuwa amejipanga.
Ashajipanga.
Shida yake anajipanga mbele ya microphone. Unatuambia NASA wao, NASA wao, ukiulizwa una NASA nani haujui.
Yeye amenaswa na serikali yenyewe.
Kwa hivyo lazima tukue strategic.
Lazima unaanza na serikali ndio
Kwa sababu Raila ametuondokea, ni wakati wetu sisi kama jamii kujipanga sasa.
Kujipanga tujue.
Na kujipanga kwetu itamaanisha hivi: ikiwa tutaendelea kuwa kwenye opposition, basi tujiulize tunafanya nini kwenye opposition. Sio kupiga tu kelele kwenye opposition. Kelele ambayo inatusaidia kusonga mbele. Na hiyo kelele itatusaidia aje? Tunataka nini ikuwe Western? Kitu ambayo imesaidia Rift Valley na Central ni kwa sababu waliingia kwenye serikali wakiwa na mpango. Watu wetu waingie kwenye serikali. Kwa sasa hii tunaongelea military wamechukua watu. Mbona KDF kuna watu wengi kutoka Rift Valley au kutoka Central? Kwa sababu waliingia wakiwa na mpango. Sisi tunaingia kwa serikali bure. Sasa hii tunaambia Mudavadi atupange na hata hana chama. Aliingia na chama lakini hana chama.
Hana chama.
Ameuza.
Aliuza chama.
Atapanga nani?
Hakuna matapanga.
Aliuza.
Mtafiti wake aliuza chama.
Hiyo chama mlikuwa mnaiunga
Ameua chama yake.
Yeye
mkono. ANC ni ya saa hii.
mwenyewe akiulizwa swali hili,
ANC imeundwa leo.
Mliuza.
Imeundwa leo.
acha tujiulize.
Nimekuwa hapo Onisa.
Raila saa hii ni wiki 3 mfululizo bado watu wanaenda kwenye kaburi lake.
Hata leo Gachagua ameenda huko.
Unfortunately, tuseme Mudavadi hatuachi. Wangapi wataendelea kwenda kule?
Hakuna. Hata mimi sitaenda.
Hamna hata mmoja.
Hata mimi sitaenda matanga yake.
Anazikwa Nairobi yule.
Ukisikia ile kazi ambayo amepewa, unapewa position ambayo inakaa position kubwa lakini haina mamlaka.
Mudavadi atazikwa Nairobi.
Yes.
Mudavadi anazikwa Nairobi.
Yeah, ziko tu.
What is prime cabinet?
Ama Kapenguria.
Hata asipewe state burial.
Hata iko kwa katiba.
Kazi yako ni gani?
Hata iko kwa katiba.
Hata iko kwa katiba. Alafu unapiga kelele, unatembea na bodyguard, unataka kupigiwa saluti.
Sasa iko kwa katiba.
Ruto ni mjanja.
Na huyo rais chunga
Rais ni mjanja.
Sasa hausaidiki.
anakudanganya.
Hausaidiki.
Rais ni mjanja.
Hausaidiki. Kwa hivyo lazima tujipange kama jamii na tusonge mbele,
Iko wapi? Mia Waluya.
Unenya hapo na mambo Mudavadi.
na kelele mingi ambayo tunasikia ya goons na nini tuache.
Yes.
Kuli mutemba ba.
Asante.